Chache kuhusu gavana wa Nairobi Sakaja. Na wakati sisi tulikuwa tunasema kwamba broad based government itakuja na haina maana yoyote ya wananchi, watu walikuwa wanatucheka. Saa hii is the same broad based inatuambia kwamba inapigana na mambo ya corruption, na tunaona ya kwamba William Samoei Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndio the first culprit wenye wana secure corruption in this country. Na kesho atasimama kwa platform anakuja kutuambia ya kwamba anatetea, anapigana na corruption. Sakaja, MCAs wamesema ya kwamba ako corrupt. Sisi Wakenya tumeona ya kwamba Sakaja amefanya mambo maovu sana kwa hii kaunti yetu ya Nairobi. Angalia venye takataka zimejaa kila mahali. Sakaja hana mamlaka yoyote ama uwezo yoyote ama kutetea wananchi wote wa kaunti ya Nairobi. Kazi yake ni kutoa dimples na kufanya TikTok katika kaunti ya Nairobi. Sisi tumesema ya kwamba MCAs wenye wame collect signatures kuimpeach Sakaja, hiyo motion iendelee so that Sakaja akuwe impeached. Na tunaona ya kwamba au magovernors wote wamekuwa impeached ni wote ni wa Kenya Kwanza. It means ya kwamba hao watu wa Kenya Kwanza wako na shida fulani ambayo inafaa watatuliwe, inafaa waende Mathare waangaliwe vichwa kama ni wako sawa. So kwa hayo mimi nimetumia nafasi yangu vizuri sana. Ningesema ya kwamba hiyo motion ya impeachment ya Sakaja, sisi kama wananchi tunasema ifanye nini? Iendelee. Hatutaki mambo ya mtu kusimama nyuma ya kiongozi fulani kwa sababu yeye ako na neema katika hii nchi yetu ya Kenya. Hii taifa yetu ya Kenya sio ya baba Raila Amolo Odinga wala sio ya Mheshimiwa Ruto. Kenya ni Kenya ya wananchi wote na watu wako na haki ya kusema yale ambayo yanatendeka katika viongozi wetu. Asante.
Asante sana Bwana Spika.
Sakaja, unajua palipo Sakaja hapakosi rungu, palipo Sakaja hapakosi gunzi. Tumeshaona na ma evidence ziko kwa social media kila mahali. Sakaja na analipa vijana kwenda kupiga vijana wenzao kwa maandamano. Sakaja na analipa vijana wende wapore watu, waibie watu town kwa maandamano. Kwa hivyo Sakaja, wewe uko in a hot soup. Hiyo ya kwanza umeepuka kwa sababu kinara wa ODM amekushika mkono, lakini sasa hii hatuangalii kushikwa, kwa sababu hadi mimi venye naongea hapa sasa sijashikwa. Tutakutana wewe kwa debe, tutajua nani ndo kusema. Naamini kwa wamama sana, juu wamama nyinyi vijana wenyu ndo wameuliwa. Kwa hivyo huo jamaa sipewe kura come 2027. Najua sasa hii ataendelea na kazi kwa sababu kuna pesa imetolewa. Juu wanasiasa pia ni masanguenya, na hiyo sasa ni corruption imeingia hapo. Pesa imetolewa siende, na kuna makosa kubwa sana. Na yeye pia akapeana pesa kwa ma MCAs ama mtu mwenye anamsupport akapea ma MCAs pesa ili Sakaja azikuwe impeach. Hiyo bado ni corruption iko hapo ndani. Kwa hivyo tutakutana wewe kwa debe, na hapo ndo tutaamua nani ndo kusema. Point number 2, nataka kuingililia mapastors versus Kasongo. Unajua viongozi ni watu wajanja sana na ni watu wanachezanga mind game. Sahii wameona waaminifu watu mapastors wanakuanga watu waaminifu sana. Sahii wanapeleka uongo yao kwa mapastors ili sisi wananchi tuseme mapastors hawezi danganya. Mapastors fake siku hizi wako wengi na tunaona hadi kwa mtandao. Unapata pastor badala ombe mshirika, tuseme kama ni mwanamke, yeye anaenda na anaomba vizuri, anaombea watu vizuri, lakini after service anaita mshirika mwanamke amuombe. Kama kamera iangalii, anaingisha mkono yake kwa nguo, anashika matiti ya mshirika mwanamke. Hiyo ni sign number 1 ya fake pastors, na bado wana support uovu wa serikali. Na nataka kushukuru wale mapastors wachache wenye walisimama na wananchi, tukianza na Pastor Ng'ang'a kwa kukondemn Murkomen kwa kitu mbaya yenye aliongea kuhusu wananchi wapigwe malisasi wakikaribia police station.
Hao mapastors wachache wenye wamesimama na wananchi, tunawashukuru sana. Viongozi, msisimame na wanasiasa waongo, kwa sababu hadi sasa hii hukumu ikirudi, pastors wengi wataenda kwa moto. Kwa hivyo utachagua pesa ya Kasongo Kaongo ama utasimama kuhubiri injili safi ili watu wapate kuokoka. Kwa hivyo mapastors, mko watu wazuri na msimame na wananchi. Nikimalizia maneno ya siasa, mapastors muachie watu kama sisi na wanasiasa, nyinyi muhubiri injili, kwa sababu wanawake siku hizi wanavaa vibaya na hiyo hamuhubiri. Munaibiri tu mambo ya pesa na akina Kasongo. Kwa hivyo maneno ya siasa mtuachie.
Kwa majina anajulikana kama Lastborn. Nasimama kiti cha MP Westland. Manake Tim Wanyonyi tumeongea na yeye, yeye ameenda Bungoma. Anaenda wapi? Bungoma. So watu wa Westland nakuja. Okay. Kirudi kwa mada. Sakaja. Sakaja hana makosa. City Hall imejaa makateli. Na makateli ni Mount Kenya Foundation.
No.
Yes. Kwa sababu
No.
wakati Uhuru Kenyatta alisimama akasema ya kwamba tupigie huyu jamaa alikuwa anaitwa nani? Polycarp. Watu wa Mount Kenya walisema hawataki Polycarp Igathe. Wanataka nani? Sakaja. Leo hii imekuwaje? Mount Kenya Foundation mumejificha ma MCA wa Nairobi waende waimpeach Sakaja. Hiyo tu.
Masai sasa hapa ina umesikia kile amekwambia na Kiswahili.
Anatuambia anapigana na corruption. Na Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga wanapinga corruption. Na wao ndio kama MCAs wameona corruption inafanyika kwa Sakaja, wanaenda kumdefend. It is uncalled for, it is wrong,
It is bad.
It is bad, and we are condemning it. And it is unconstitutional.
Swali. Kuna kitu imeniuma.
Rais anapigana na corruption. Na yeye anasema wabunge anachukua 150 million kupatia wabunge. Nani anaeneza corruption?
Lakini one time ni wengi hapa sana. Speaker one time, speaker yake deputy pia one time.
Hao wenye wametoka kuongea saa hizi walikuwa two term.
Mheshimiwa William Samoei Ruto apigane na corruption vilivyo, lakini asikuwe kiongozi mwenye anaongoza corruption. We are telling you, Mr. President, wachana na corruption. Sakaja lazima aende nyumbani. Sakaja amepatiwa one month aseme kama vitu zenye alistakiwa nayo ni ukweli, ni uthibitisho ya kwamba alistakiwa na makosa, na kama ni ukweli, sisi kama wana Nairobi, Sakaja hakuna chenye anafanya. Sakaja hakuna chenye amefanya kuanzia apigiwe kura mpaka wa leo.
Enda kwa shule bwana. Nani saa mbaya bwana.
Bana, nini ilifanyika? Si uongee.
Mbona umempoint imeisha?
Ongea.
So mimi nataka niwaambie, nataka niongee mambo ya Sakaja. Mimi kama engineer, mimi nimekataa mambo ya kuimpeach Sakaja. Hatuwezi kubali governor anachaguliwa na wananchi na mtu anakuja kuimpeach yeye na vitu zingine za upuzi. Because hao watu wote mpaka hao MCAs wote walichaguliwa na wananchi. Na governor amechaguliwa na watu wengi sana kwa county mzima. MCA alichaguliwa kwa kijiji. Mimi nataka niwaambie mambo ya Sakaja, mwache Sakaja afanye kazi yake. Raila alifanya mzuri, tusaidie Sakaja. Lazima tuheshimu kazi ya mtu. Tumebaki na miaka 2, Sakaja akishindwa na kazi, mkende mtoe kwa debe. Kwa nini mnaogopa, mnataka kuimpeach yeye? Kwa nini? Wachana na Sakaja, maliza term yake. Ukiona anafanya kazi mbaya vile ndugu yangu anasema, ngoja debe 2027. Debe iko, ukuje mtoe.
Na hiyo siku pia vile naona inaenda atakuja kwa prove wrong. Nasikia we ndugu zangu wanakuja kuongea mambo ya Sonko, wengine wanasijua wanaongea mambo ya sijui ya nani. Sonko alikuwa gavana mzuri na alikuwa impeached na hii Senate. Wakati alikuwa impeached, lazima umalize miaka 10 ndio urudi back to politics. Sonko amelose. Sonko amelose only one election 2022. Lazima akuje tena, hata simama 2027. Atakuja 2032. So if you want to support Sonko, come 2032. That's true. Na hiyo ndio sheria. Ni mula mbili. Ya kwanza amesha lose, ya pili ndio hii inakuja 2027. 2032 atakuwa kwa debe. Kama unataka Sonko. So acha nikuambie ndugu yangu. Mimi naongea kama engineer, good leader. Na siogopi kusema. Mimi nataka nikuambie ndugu yangu, hapa Nairobi hatutakubali Sakaja aimpeachiwe. Mimi sikupigia Sakaja kura, lakini lazima tuheshimu kazi ya mtu ambaye amepewa na wananchi. Tunataka National Assembly atengeneze sheria ambayo atakuja kuprotect hawa governors na Senate. Tuache kuimpeach governors kama watoto. Kila mali governor anaimpeachiwa. Kila mali governor anaimpeachiwa. Ukiangalia Kericho, governor anaimpeachiwa na mtu ambayo hawezi sema Kiswahili. Ukiambia wewe sema Kiswahili, ji explain, hawezi sema. Anasema ati niongee Kikale. Mimi nataka niwaambie Wakenya, President William Samoei Ruto, lazima tu protect our governors. Nyinyi ndio Wakenya, nyinyi mnaangalia hapa. Nyinyi ndio mlipigia Sakaja kura. Kwa nini saa hii vile ndugu yangu amesema wale kutoka Central walipangana line kumira kumira kupigia Sakaja kura? Saa hii ndio wanafanya juu juu chini kuonga watu kwa ground kuleta Sakaja impeachiwe ndio mtu yao kwa governor wa Nairobi. Mimi nataka niwaambie my friend, hii mchezo mnafanya Nairobi hii mwachane nayo. Sakaja ndio governor mpaka 2027 tunaenda election. Na msipojipanga vile mnalialia hapa kama umbwa hapa, my friend, Sakaja atakuja kwa governor tena. Mimi sijawahi support Sakaja, lakini leo nimemsupport because naona ma MCAs wanataka kufanya upuzi hapa Nairobi. Ya mwisho, Sakaja, wewe pia ni governor, tafuta wale wafanyikazi ambao wanaweza kufanya kazi. Hii Mosiria tunataka atolewe kwa hiyo kazi.
Hapo sasa umeongea kama
Wewe ulichukua TikToker kufanya kazi. Tunataka ile mtu atakuja kudeliver Nairobi County. Huyo mtu yake ambaye uweka wa Mosiria, tunataka huyo mtu atolewe kazi. Na hata asimalize hii mwezi. Akimaliza hii mwezi, sisi tutakuja kwa hiyo county hapo City Hall. Huyo ndio mtu ambaye anakuharibia CV. Nairobi haendelei, kila mahali kuna takataka. Mvua ikinyesha, Nairobi inajaa. Ndio maana MCA wanataka kuimpeach. Mimi nimekwambia ukweli. Huyo ndio mtu ambaye anakuharibia CV. Toa hiyo Mosiria, weke mtu ambaye anaweza fanya kazi.
Cheki, nasikia mtu anasema one term, harakishe hiyo, wakuje Kuja hivyo, wataona moto.
Thank you very much. Haya.
One term ni lugha gani?
Sawa.
Deloso.
Mia
Yo motion kaka.
Moshi.